Jina lako halisi ni nani? Ni hivyo ndio Dogo sana, una jina lako halisi?
Kwa majina ananiita Richard Joseph Nguzo.
Richard Joseph Nguzo, lakini ukajipa AKA Dogo Sajent.
Yeah.
Lilitoka wapi?
Yeah.
Kwa maana unajua Sergeant kama ni cheo fulani. Na wasiwasi kuna kitu kilitokea, wanasema wewe ni Sergeant. Kitu gani kilitokea mpaka kupata jina la Dogo Sajent?
Jina la Dogo Sajent lilitokea nyumbani kwetu kwa sababu mimi hata kipaji changu wameanza kukijua wazazi wangu. Yeah.
Kwa akaku appreciate, wakakubariki Sergeant.
Yeah.
Kwa nini walikuita Sergeant? Yaani kwenye majina yote kwa nini waliamua kukuita Sergeant?
Mimi tuseme yani nilikuwa ni mdogo afu mambo yangu nafanya kikubwa. Yeah.
Kwa wakakuita Sergeant.
Kwa Sergeant.
Yeah.
Una miaka mingapi sasa hizi?
Na miaka 18.
Umefika 18 wewe Sergeant, wewe
Bado hujafika,
Yeah.
utupangi wewe.
anakudanganya 17, 15.
Uso 15 huyu.
Kweli. Yeah.
Kama 15 unaonekana.
So 15 mimi.
18.
Yeah.
Umeanza kuimba ukiwa na miaka mingapi? Au kuonyesha hicho kipaji chako ulikuwa na umri gani?
Nimeanza na miaka 7 hivi nadhani.
Unafanya eka eka, umeingia hivi, umevunja hichi, umepiga hichi, umepiga hichi.
Yeah.
Dogo Sergeant.
Shule umemaliza lakini?
Kuna matatizo ya kifamilia yalitokea. Kwa shule nikaishindikana ya.
Ukachagua upande wa pili.
Uliishia level gani ya elimu?
Nilishia kidato cha pili.
Okay.
From 2.
Yeah.
Ukuendelea tena.
Sio mbaya.
Yeah.
Ndio ukaamua kuingia rasmi sasa kwenye mziki.
Yeah.
Na vipi wazazi uko nao hapa Dar es Salaam au uko mkoani?
Wazazi wangu mimi nipo nao hapa hapa. Yeah.
Wote nao hapa hapa. Wakati unajiingiza kwenye game na ukubwa wako huu ambao umeupata ghafla, wazazi kwanza wameupokeaje?
Wazazi wamepokea kwa mikono miwili. Yeah, wamenipokea kwa mikono miwili na wamenibless.
Na wamekubless.
Kwa sababu wao ndo walijua kama mimi na kipaji na wakanibatiza utatoboa.
Ah, walishakuisha.
Yeah. Yeah.
Walikupa baraka zote.
Yeah.
Hey, unajua hamna baraka nzuri kama baraka za wazazi. Kikutemea mate kichwani akakwambia nenda Mwijaku mjini.
Umeenda.
Umeenda.
Wanaokota wazazi?
Yeah, hivyo hivyo utakachokipata nyumbani napo lazima wahusike.
Unamcheki. Mbe mama okota hiyo.
Yeah.
Shika hiyo nao kidogo uambulie, au sio?
Yeah.
Maana hilo ndo kubwa. Unajua vijana wengi lika letu tukiokota, yani kuna ile maisha ushajipata. Yani simu ya mama, simu unaona kama usumbufu. Mtu unaona Yani unashindwa kujua kama hawa ndo wamepenetrate wewe, wamekupa bless zao, umekuja kutoboa. I'm so proud of you, unachokifanya ni kizuri. Sasa hivi mme take over kwenye game ya Singeli.
Yeah.
Mmekuwa sasa hivi mkitajwa na wasanii wakubwa, mkipata ya time ya kutosha. Wewe kama Sergeant ulitegemea yote kwanza ukubwa wenu nini mpaka sasa hivi ulipo, ulikuwa unategemea?
Yeah, nilitegemea kwa sababu hadi nafanya mziki wa Singeli kwa sababu nia yangu ilikuwa mziki wa Singeli ufike mbali na sisi tufike mbali. Yeah, ilikuwa ni nia yangu kupambania mziki wa Singeli ufike sehemu.
Historia inaniambia kuwa mliibuka kitaa mkiwa wawili, lakini mkiwa kama marafiki.
Yeah.
Historia niliyoisoma mimi kupitia mtandao, mlikuwa marafiki mkajikuta mna kopo. Wewe na mwenzio ambao ni Paten.
Yeah.
Mlikop mkaa mnafanya kazi kwa pamoja, yani kama vile ni watoto ambao mnacheza pamoja. Sasa sijajua ni kweli mlikutana kama watoto marafiki mpaka mkakop mkajiona sisi wote tuna talent.
Labda naomba nisiongelee hayo leo.
Mimi uongelee, yani nasema tu ni historia ya muziki wako.
Yeah.
Ni kwa uzuri
Au muongelee mtu. Yani bwana, mimi tena muziki wangu tulikop na mwenzangu. Bwana tulikop
Yeah, ndio tulikuwepo.
mlipotoka.
tukafanya ngoma full stop.
Yeah, tulikuwepo, tulifanya ngoma na ikaiti.
Yes.
Yeah.
Basi na ndio nilikuwa nataka kujua bwana, sisi tulikop kama watoto na tulikutana style. Unajua kuna kule kukutana mnakutanishwa na management. Labda huyu anakuchukua kaa na wewe mwe marafiki. Yaani kwa nataka kujua nyinyi mlikuwa marafiki, yani utoto, yani watoto, yani kucheza au mlikutanishwa na
Yaani tunaongelea kwa upande mzuri.
Yeah, nilikutanishwa na blaza yangu mmoja anamuita Jelo na kaa naye pale kambini. Yeah, akanikutanisha na Dogo Paten.
Mkawa marafiki.
Yeah.
Maana unaweza kujua mimi nilifanya kazi na wakati mimi naigiza, mimi nilianza kuigiza.
Yeah.
Wakati naigiza nilikuwa naigiza na watu ambao nilikutanisha. Ruga alinikutanisha na Clinton akanikutanisha na Uncle Philemon. Lakini yule Philemon nilikuwa nacheza naye sana kwenye kazi, lakini alikuwa sio rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa Clinton. Kwa hiyo tukimaliza kushoot pale, yani mimi sina mpango naye.
Mkajikuta wewe na Clinton ndo mmeclick.
Tuna click. Ndio maana nataka kujua mbali ya kukutanishwa mlikuwa marafiki?
Hapana, tulikuwa tu tunakutana kwenye ma event. Yeah.
Mnaua kila mtu ashiki vyake.
Yeah.
Mnaua kila mtu afikiri vyake.
Yeah.
Umesema mlikutana kambini, ni kambi gani ambayo unakaa au kambi gani ambayo unaizungumzia?
Tabasamu Blandi, Tabasamu Blandi, nyumbani kwetu kuna kambi ya Tabasamu Blandi. Yeah.
Ah, ambao wenye vipaji mnakutana hapo.
Yeah.
Na
Kama vile ilivyokuwa THT, si ndio?
Yeah.
kama yuko THT. Kwa hiyo wewe sasa hivi maki mtu akikutaka hela yako kuna mbona kama mapema sana wameanza kama kuchukua maokoto yako. Kwa hiyo sasa hivi uko chini ya lebo.
Yeah.
Ah. Sio kwa nia mbaya. Maana yake ukipata kazi kuna fungu linaenda kwenye lebo.
Yeah.
Nashindwa hata kuongea. Ila I hate this, I hate this.
Ongea tu Mwijaku, sauti yako inaweza ikawa ni msaada pia kwa hawa vijana wenye vipaji.
I hate this. I hate this. Nachukizwa sana na hivi mtu anakuja na lebo alafu anawahi sana kwenye maokoto. Unajua lebo, unaona mfumo wa THT. THT ulikuwa unawalea wasanii. Ukipata kazi yako THT haihusiki na kazi yako. Ni kimeo chako unapiga. Ila THT inakuwaga na event zake. Pale utaperform kama mfanyakazi wa THT. Yaani natamani lebo nyingi ziwe kama Kings Music.
Na hela tunayoitia ni kusupport mziki wetu.
Sawa kusupport muziki wako, lakini you don't deserve kutia hela yako kusupport muziki wako kwa sababu wewe bado you need to brand yourself. Yaani labda angeniambia, sisemi kwa niaba sio uwachukie. No, mimi nachukia jamii inakuja na mfumo huo. Umeona kama Kings, Alikiba, labda Vanilla akiwa na show, hakuna hela inaenda Kings Music. Ila Kings Music ikiwa na show, Vanilla he have to present. Lazima afanye show pale.
Yeah.
Kwa sababu yeye yuko chini ya lebo. Kwa lebo itamsimamia, mavazi, dress code, kila kitu, show yake iende vizuri. Lakini yeye Vanilla akipata show yake, yeye atachofanya anatoa taarifa huku labda kusiwe na kazi wakamhitaji, jamani tarehe 20 nitakuwa Njombe na show yangu nachukua. Kwa hiyo hata sisemi kwa niaba ila nashauri tu kwenye kambini yenu. Yaani walipaswa wawe na mfumo. Show zako wewe hapo, hela zako ziwe za kwako za kujikimu, kwa sababu wewe bado unajitafuta.
Yeah.
Yaani hela zako zingekuwa za kujikimu kwako wewe. Ila wao wakiwa na show yao, yani wewe you don't have to ask money. Yaani wao wana show yao ya kambini, labda let's say labda Maji Maji kambi inasema get together party. Umeelewa?
Yeah.
Pale sitakiwi mimi kuquestion kwa sababu ni hela ya kambi. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nikipata kimeo changu afu natakiwa ni ya kujisupport mimi muziki. No. Wanatakiwa watengeneze mirija yao ya kupata riziki kama THT hapo kwa. Na si walaumu na wewe sikulaumu. Kwa sababu it's a new game, it's a new lifestyle.
Yeah.
Una mpango wa kuendelea kukaa kwenye lebo au una mpango ya kukua kusimamia lebo yako mwenyewe?
Na mpango wa kukua nisimamie lebo yangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Na kabla ya hilo, labda atuambie utaratibu kwenye lebo aliyopo ukoje. Pengine si tunasema tunasikitika, labda utaratibu ni huo kwamba unamsapoti kwa kile walichonacho kama lebo, lakini anachokipata yeye kinamsaidia mwenyewe kuendeleza mambo yake.
Labda mambo mazuri.
Yeah, kinanisaidia mwenyewe kwamba ila labda nauli ya kwenda kwenye show, nguo, yani mahitaji yangu mwenyewe. Yeah.
Mmesifika sana kwa utaalamu wa kuchana. Wewe na mdogo, wewe na dogo Paten. Yaani mmekuja na lifestyle ambayo mkiwashiwa beat yani pana kinawaka,
Yeah.
Mnapiga freestyle
Yeah.
which is very good.
za kivyenu vyenu.
Lakini mimi niliwafahamu kwenye ile nyimbo yenu ya kwanza inaitwa
Salio.
Salio.
Salio. Hebu ili mtu ajue tunaongea na dogo Sergeant.
Saje.
Ningependa bwana nani Chiki ameshamsetia aishushe bedi tuende kule ili
DJ wake yuko pale.
D Square fundi mtoto mjuzi.
We bwana we.
mpe biti. Nipe mdo.
T fundi.
Ai.
T sema nao. T.
Oi.
Nashukuru nimejua kisa salio. Ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida zinazalio. Ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa ndio inafanya ngosela. T we sungesema kisa ndio inafanya ngosela.
Na.
Halo. Hapo vipi mama unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, kuna sekosea naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio. Ngoja kwanza nitafute hela.
Kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela.
Ai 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 ai. Nyosha mdogo wangu.
Sungesema kisa ndo inafanya ngosea.
La.
We sungesema kisa ndo inafanya ngosea. D fundi wezi ulinona nini sirudi matapishi tena, ukiniona kakituo cha polisi na ukikaa barazani wala usini dis levo zangu za ndinga we levo zako za chips.
Ah. Ai. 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 Mo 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 mo.
T yanatia hasira, unaweza kujiua. Mapenzi yanatia hasira, unaweza kujiua.
Sana mdogo wangu sana. Asikwambie mtu.
Mapenzi.
Mapenzi yanatia hasira, unaweza kujiua. T kwake limebaki jina, ila mwambie nilimpenda sana, kumbe kwa sababu sina hakunipenda lipata jina.
Ah.
Kwake limebaki jina, ila mwambie nilimpenda sana, kumbe kwa sababu sina hakunipenda lifata jina. Nilifosi kuwa naye, ila mwenzangu akanona bwege. Mimi nilifosi kuwa naye, ila mwenzangu akanona vala. Weona nilimuamini mikampa moyo, kunieka akilini la saa. Limuamini mimi nkampa moyo, kunieka akilini la saa. D square yanatia hasira, unaweza kujiua.
Ah, mapenzi hayo. Waambie mdogo wangu Sajent.
Mapenzi yanatia hasira.
Sana mama, sana mama.
Ji fundi,
Ai.
We.
ona maisha magumu, upambane ndo upate zadalimu za ndumu, mi sina chochote.
Aya.
Ona maisha magumu, upambane ndo upate sadalimu za ndumu, mi sina chochote mfukoni, akila so nimepitia, hakuna so nisoijua.
Sana mama. Ah. Unaniua mdogo wangu.
Kila so nimepitia, hakuna so. Ona maisha magumu, upambane ndo upate sadali muza ndumu, mi sina chochote.
Oh.
Di we mama, tuliza akili na wewe, sambona unapenda nifanya nilie, si unaniona jinsi ninavyopambana, nikipata nije nikugaie.
Yala. Oyo.
We mama, tuliza akili na wewe, sambona unapenda nifanya nilie, si unaniona jinsi ninavyopambana,
We.
Nakuona mdogo wangu.
nikipata nije nikugaie. We mama we unafanya mimi nilie, we mama we unafanya mimi nipagae. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe unafanya mimi nilie. We mama wewe unafanya patakiwe. We mama wewe, we mama wewe, tuliza akili yako. Lakini wapi D, lakini wapi D? Weona kisasa kisa mara tumegombana, sema kucheka, we unanuna mama, matusa yaishi, tukianza kutukanana, niambie basi kama umepata bwana. D uwe niambie kweli kama unanipenda, usifanye hivyo moyo kacha na vidonda, si unajua jinsi gani nakupenda, mimi na wewe familia tungejenga, we kila alichotaka nilimpatia, lakini wapi sare za vijola nilimpa pia,
Oh.
We.
lakini wapi kila alichotaka nilimpatia, lakini saa mimi sazi yako, ila jua moyo wangu umekufa kwako vibaya, kumiza hisia za mwenzako, fanye hivyo mimi mtoto mwenzako. Sawa Kupangwa kuwa na mie, na mimi sikupangwa kuwa na wewe. Wewe moyo wangu, mimi nitunzie moyo wangu.
Yala.
D D fundi awenda sali wangu wa moyo kutana jiamba, awenda sali wangu wa moyo kutana jiamba. Kama majina mazuri yote kwako shamaliza, kwa Kihindi, Kiarabu, Kiingereza. Una mapigo moyo wangu mimi anavodunda, sio siri, kiniacha utaniliza. Mitoka juzi nilivyokuona, siku silali usingizi sina, eti tayari kichwani shanika, nina visenti sina tadora, weni bilivu tu mimi msela, usiwaze kunichuna miso wapo wapo wapo, mimsela so bisho bisho, huwe ni pepenza juu wenzio wenzio wenzio. D awenda sali wangu wa moyo kutana jiamba.
Ngoja kwanza DJ shikilia hapo, tukirudi tunaendelea.
Mdomo wako.
Dogo Sajent unalalamika sana. Una mpenzi?
Hapana.
Tena nina maswali tukirudi.
Hujaanza mambo haya, mambo ya wakubwa wakubwa hujaanza.
Sijaanza.
Mimi Madam Kitosi na maswali nataka nikirudi. Unajua vijana wengi wanaoimba singeli, mfano kama Meja Kunta, Dulla Makabila, wengi unakuta asili yao ukiwauliza walipitia madrasa.
Okay.
Yaani kuna ghani fulani za madrasa. Lakini nimezipata hizo ghani kwa Dogo Sajent.
Ndio maana nikakwambia nalalamika sana, nadhani ndo alikuwa na khani huko.
Nataka tukirudi nimuulize uliwahi kupitia madrasa au ndio maana najiuliza sasa Richard, inawezekana unaweza kuwa na jina mimi mbona Bato lakini nilipitia madrasa, ujiulize.
Anaitwa Richard huyu.
Kwa hiyo nataka nijue huenda labda alipitia madrasa au kuna kitu au kuna shule aliingia ya kughani, kwa sababu mdogo wangu unaghani sana.
Mambo mengi.
Naweza nikasema unaghani sana.
Anajua.
Kuna muda ulinipa sisi watu wa madrasa tunasema ulienda rasti ya juu, hujajua mwenyewe. Ile nitunzie moyo. Ulipanda juu. Ile rasti ya juu tunaita mtu mwingine uende. Uone mwenyewe nikakaa chini hapa. Sababu nikasema nikuendekeze utakuja kuniaibisha hapa. Kujifight na mimi nataka nipande juu.
Ukaona mtu mzima utakuja kudhalilika.
Kabisa.
Hivi Salio umeipiga hapa Salio vizuri sana. Ni wimbo wenu wewe pamoja na Dogo Paten.
Yeah. Yeah.
Ukipata show sasa hivi kwa sababu hamko pamoja, huo wimbo unaruhusiwa kuuperform kwenye show?
Yeah. Yeah, now perform.
Na yeye pia anaruhusiwa kuuperform.
Yeah.
Mapato ya ule wimbo yanaenda kwa nani au yanagawiwaje kwa sababu hamko pamoja tena?
Hasa kwenye digital platform.
Nyimbo ilipandishwa kwangu kwa mapato yote napata.
Kwako, yanaingia kwako.
Yeah. Ila yakipatikana, yeah, yeah, yeah.
Unamkumbuka bwana ndugu yangu wewe.
Unamkumbuka kweli?
Yeah, namtafuta.
Yalopita si ndwele.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.